Koma.
Wewe hapo na huo ufupi wako ndio unatembea kama unarudi. Na sio mimi. Ndio maana Suze amekuacha. Upo kama andunje.
Ah, wewe. Wewe una unafuu gani? Una unafuu gani? Mwangalie kule. Na venyewe umekosa hela sasa hivi. Umepauka. Utafikiri mbao za mafinga.
Mwanangu unakonda kama huli. Kwani unafanya kazi gani?
Mama, muda wa mapumziko upo. Sema inanibidi nifanye kazi za ziada kwa ajili ya kujipatia kipato. Ndio maana unaniona kwa nadra sana hapa nyumbani.
Nguzo kubwa ya mahusiano ni uaminifu. Na kama nisipomwamini mwanaume wangu, huo ndio utakuwa mwanzo kugombana. Wakati mwingine mambo mengine unayapuuzia tu, hata kama unayaona. Ukiamua kumchambua sana bata, utashindwa kumla.
Yeah, yeah, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia kweli.
Mamako amehamia lini nyumbani?
Siku nyingi tu. Amekuwa ananipenda sana. Alikuwa ananivisha nguo za shule, ananibembeleza nalala, ananipikia chakula kitamu.
Nisikilize kwa makini mwanangu. Mtu pekee anaweza kukupenda na kukuthamini ni mimi peke yangu. Sawa?
Lakini mama, baba ananipenda pia na mama.
Yule sema mama yako Clara. Nisikilize kwa makini mwanangu. Mtu pekee anayekupenda ni mimi tu na baba yako. Yule mwanamke hakupendi kabisa mwanangu. Yeye anampenda baba yako tu. Na amekuja hapo ili kuchukua nafasi yangu. Unajua ni nani alosababisha mimi niondoke pale nyumbani? Ni yule mwanamke. Alimwambia babako anifukuze pale nyumbani na akanifukuza.
Kweli?
Ndiyo mwanangu. Na sasa ameamua kuhamia pale nyumbani. Na lazima tu atamwambia babako akufukuze na wewe.
Babangu hawezi kumfanyia hivyo, ananipenda sana.
Hata kupenda tena kama yule mwanamke bado yuko pale. Ataanza kumsikiliza yeye tu na sio wewe. Na babako akishakuchoka atakufukuza tu kama mimi mwanangu.
Sitakaa mbali na babangu.
Hata mimi pia sitaki uondoke mwanangu. Lakini mwanangu Clara, tunatakiwa kushirikiana kumuondoa yule mwanamke. Na mimi nirudi pale nyumbani. Si hata unataka mamako nirudi nyumbani eh?
Ndiyo.
Sawa mwanangu. Naomba nisaidie tumtoe yule mwanamke pale ndani. Na mimi nirudi. Nitakwambia cha kufanya. Unanielewa? Nakumbuka mwanangu, hii ni siri yetu. Hakuna mtu anayetakiwa kujua. Umenielewa?
Sawa mama.
Wow.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Emi. We Emi.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama.
Ndiyo mama, nakusikiliza.
Emi. Ni kitu gani kinaendelea kwa Ken?
Sioni kama kuna kitu kinaendelea. Kwani kuna tatizo mama?
Namjua mwanangu. Alikuwa akienda kazini, anarudi na kupumzika nyumbani kwake. Lakini sasa hivi akienda kazini, anarudi usiku mrefu na akiwa amechoka sana. Kuna nini?
Mimi nafikiria anakuwa amechoka kwa sababu ametoka kazini mama.
Kwa nini arudi sasa amechoka? Eh? Kwa kazi gani haswa mpaka arudi amechoka? Ni hii kazi ya udaktari, mtu anarudi kachoka, utafikiri alikuwa anabeba magunia ya viazi. Eh?
Mwanangu anakongoloka kila siku na akirudi huwa anajinamia. Inaonekana wazi kwamba kuna kitu ambacho kinamsumbua. Hayuko sawa. Hebu niambie.
Sijui mama.
Kwa hiyo kila kitu hujui. Wewe unachojua ni kitu gani? Unachojua wewe ni nini? Kwa maana hiyo hata mumeo ana shida na nini wewe hujui. Kwa hiyo unakaa hapa kwa kazi gani? Unakaa hapa kwa kazi gani? Huna faida. Mwanamke unatakiwa uwe unamsoma mumeo kwamba leo ameamka vipi, ana furaha au hana furaha, Amechoka au ana nini? Lakini wewe umekaa tu humu ndani upo upo tu. Kwa hiyo una faida gani? Haina haja, yaani haina haja wewe ya kuwepo humu ndani, wewe ni mzigo tu. Mimi ni mzazi na wewe itakuwa unahusika fika haya mateso ya mwanangu, mjalana mkubwa wewe. Na ninakuhakikishia kwamba hichi ninachokifikiria kama ni kweli, yaani kama ni kweli, sitokuacha salama. Umesikia? Hebu toka. Alo Nasma. We, nitakupigia simu sasa hivi. Sasa hivi. Mwambie ajiweke tayari. Sawa mama? Aya. Sasa nifikirie ni jinsi gani ya kumuingiza humu ndani na kuja kumtoa huyu nyoka pangoni.
Clara, mbona ule chakula unakichezea? Kwa nini?
Hapana, sitaki. Chakula ni kibaya.
Lakini mbona ni kizuri tu mtoto wangu mzuri. Na nimepika kwa ajili yako. Si unapenda sana tambi wewe?
Mimi nataka chakula kilichopikwa na mama yangu, wewe sio mama yangu.
Clara.
Umepata wapi hiyo tabia? Na kwa nini unaongea na mamako namna hiyo? Kula hicho chakula na uende ukalale.
Nimesema sili chakula chake. Sili.
We Clara. We Clara.
Jackie. Hebu kaa kwanza.
Karibu shika.
Asante. Unaendeleaje?
Vizuri. Pole na majukumu.
Asante.
Kazi zilikuwa nyingi sana leo eh? Maana inaonekana umechoka sana.
Kawaida tu. Tunaweza kuelekea wote chumbani? Nimechoka sana, nahitaji kupumzika.
Na chakula je?
Naomba uje nacho tu. Nitakula huko chumbani.
Sawa.
Nitakula chumbani.
Nikusaidie kumkea chakula eh?
Hapana, nitaweka mwenyewe.
Yaani huyo mume wako anakuona kama mtumwa vile na hiyo hali yako. Kwani asile sebleni? Ita nakwambia eti nipelekee chumbani.
Sio utumwa, bali ni wajibu na majukumu. Siku ukiolewa utajua. Acha nikatetee ndoa mie.
Inavyoonekana sio mtu wa kutegeka kirahisi. Inabidi niweke nguvu ya ziada.
Tusahau kilichotokea. Sisi ni watu wazima na yale ni makosa yetu wote wawili. Eh? Kwa hiyo inabidi tusahau kabisa.
Nimeshasahau James. Kwa nini nikumbuke kitu kama kile? Eh? Kulala na wewe ni aibu tosha James. Kwa hiyo nimechukulia tu kama nimekanyaga mavi nimenawa basi.
Oh, ni vizuri. Na ili kuepusha mambo kama haya yasije kujitokeza tena, ni vema kuondoka nyumbani kwangu.
Kwa nini niondoke?
Kilichotokea jana usiku ni ishara tosha kwamba mimi na wewe hatutakiwi kuishi pamoja. Kwa hiyo nitakupatia pesa kidogo na wewe utaondoka kwenda kujitegemea.
Sina mpango wa kuondoka kwa sasa.
Kwani unataka nini hasa wewe mwanamke? Unataka roho yangu?
Kama unataka niondoke hapa kwako, nipatie pesa ya biashara kubwa kama niliyokuwa nayo awali.
Utakuwa una wazimu wewe. Wewe ni nani kwangu? Eh? Wewe ni nani kwangu mpaka nikupatie pesa zote zile ambazo hata mimi mwenyewe sijawahi kuzishika? Na hata kama ningekuwa nimezishika, kwa nini nikupatie pesa zote hizo? Kwa nini?
James, nimekwambia nikiondoka hapa nitakuwa sina pa kuelekea. Nimekwambia nitafutie kazi, lakini unazugazuga tu. Haya, mimi nitafanyaje pesa zikiisha?
Sasa hii ndio ofa yako ya mwisho. Na kama ukiendelea kung'ang'ania kukaa hapa, utaondoka mikono mitupu. Shenzi mkubwa wewe.
Afu mimi huyu ananichukulia kama mpumbavu eh? Anahisi mimi ni wa kuchezewa na kutafunwa kama bigiji, si ndivyo?
Kwani umepishana na Rebeka?
Hapana. Kwa nini?
Naona kama mawasiliano yenu yamerudi kama awali. Hasa wewe, inaonekana kama vile hutaki hata kumuona.
Hapana, ni kwa sababu nilikuwa na mambo mengi tu. Na sidhani kama kuna kitu kimebadilika. Kuanzia mwanzo, mbona tulikuwa hivi hivi tu?
Sasa hivi ni kama vile imezidi.
Ni wewe tu. Lakini kuna kitu alitaka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi ni maisha gani aliyoishi Rebeka? Ina maana alikuwa hivi hata nyumbani kitabia?
Kwa sasa naona amebadilika. Nadhani amekuwa mkubwa. Maana alikuwa ni mapepe huyo.
Na unasema aliondoka bila kuaga, alienda wapi?
Mwenyewe anasema alikuwa huko Koda, aliolewa. Na mume wake alikuwa anamtesa sana. Ndio maana akaamua kurudi nyumbani baada ya maisha kumshinda. Kwa nini umeniuliza?
Nimeuliza tu. Hem, lala, kesho natakiwa kwenda kliniki, sawa?
Sawa.
Wewe kazi taa.
Clara, najua haujalala, uko macho na unanisikia vizuri sana. Naomba uamke, nimekuletea chakula kidogo hapa ule, maana mezani hata hujala. Umechezea tu chakula. Aya, amka ule.
Sitaki.
Amka ule mwanangu mzuri. Usipokula chakula hautakuwa mkubwa, alafu usiku njaa itakuuma, utalia we mpaka basi na uko peke yako. Amka ule hata kidogo tu, alafu kesho sasa Nitakupikia chakula unachokitaka kitamu kuliko vyote. Aya, amka mwanangu. Aya, amka mwanangu ule. Jifunze.
Sitaki chakula chako. Na kamwe hawezi kupika kama chakula cha mamangu. Sitaki, sitaki kukuona. Ondoka.
Clara, amka ule kidogo. Sawa? Alafu kesho nitakununulia chips. Si unapendaga chips wewe? Nitakununulia sasa. Amka basi mwanangu, amka ule kidogo. Alafu kesho nitakununulia chips, sawa? Akula. Clara.
Nimesema sitaki, sitaki chakula chako. Ondoka hapa.
Wewe mbona unakuwa na tabia za ajabu ajabu hivyo Clara? Unatoa wapi hizi tabia? Eh? Unachezea chakula eh? Sasa basi, hakuna kula mpaka utakapojirekebisha wewe.
Jack, inatosha. Usimfokee sana. Ni mtoto huyu. Wewe nenda, mimi nitasafisha. Ondoka.
Nimesema hakuna kumpa chakula huyu mpaka atakapojirekebisha.
Kulikuwa hakuna haja kumgombeza Clara namna ile. Ni mtoto yule.
Na ndio maana tunatakiwa tumkanye mapema. Sitaki kumlea mtoto kimayai mayai.
Ni siku ya leo tu. Pengine kweli alikuwa hataki chakula. Ulitakiwa kumwacha. Kesho akiamka na njaa, atakula mwenyewe. Alafu kingine, kuendelea kumfokea Clara kutasababisha ugomvi kati yetu. Kwa sababu atahisi kwamba mimi ndio namsababisha babake mgombeze. Ninachokitaka mimi ni Clara anichukulie kama mama na si vinginevyo. Na wewe kuendelea kuingilia kutasababisha matatizo zaidi. Makosa madogo madogo kama haya unaniachia tu, naweza kuyamudu mwenyewe na ndio atatufanya tuwe karibu zaidi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kama kuna sehemu ya kuingilia, nitaingilia tu.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Lakini endapo tu ukitimiza ahadi yako, ukinipatia zile pesa na kunitafutia kazi.
Hivi kwa nini usiseme tu nikulishe, nikupeleke chooni? Kwa sababu unataka nikufanyie kila kitu. Utafikiri mimi niko baba yako vile? Eh?
Lakini uliniahidi mwenyewe James, na haya ndio masharti yake.
Yaani sijui ni kwa nini napelekeshwa na wewe mwanamke. Yaani nakupatia msaada lakini unaonekana bado hauna shukrani. Mimi sio ndugu yako wala sio bwana yako. Kwa nini bibi mzigo kukuhudumia wewe? Wewe kama nani kwangu? Kama nani?
Okay, sawa James. Kama hutaki kunipatia hiyo pesa, basi mimi nitaendelea kukaa hapa. Mimi sina shida kabisa.
Kuna sabuni ya kufulia?
Imeisha.
Kukiwa kuna kitu chochote kimeisha humu ndani, unapaswa kutoa taarifa mapema ili kinunuliwe. Aya, nipatie listi ya vitu vyote ambavyo vimeisha nikanunue.
Nipatie hela tu nikanunue mwenyewe.
Hakuna shida. Mimi natoka sasa hivi na Ana. Tutapita si wenyewe dukani tukanunue. Wewe andika listi tu.
Nipatie tu hela. Wakati nyinyi mko hospitali, mimi nitaenda kununua vitu. Na pia niachie nguo zako, nitakusaidia kufua.
Kama nilivyokuambia mwanzo, wewe utashughulika na Ana tu. Mambo mengine nitashughulikia mwenyewe, sawa?
Huwezi kushughulikia kila kitu mwenyewe Kevi. Mambo mengine inabidi upate msaada. Na kwa nini unanikwepa tangu siku ile? Umekuwa unanikimbia sana kama ukoma. Na unaonyesha kunikasirikia mpaka mbele ya Ana. Unajua akigundua huu mchezo utamwambia nini?
Sikukwepi. Na siwezi kukukwepa kwa sababu uko nyumbani kwangu. Lakini pia sitaki kumuonyesha Ana kwamba ndugu yake anayemwamini, kumpenda na kumthamini anataka kutambaa kitandani na mume wake.
Usiwe hivyo bana Kevi. Sio kama nyie mama mmefunga ndoa. Ni mnaishi tu. Sasa uaminifu wa nini? Njoo kwangu nikuoneshe mambo.
Hivyo
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke